Okay, mama Hadija. E bana, hii issue ya Juma sasa tunaomba tuiongee kinagobaga. Ilikuwa kuwaje mpaka Juma akaamua kufunga safari ya kuja kukufuata Mwanalumango? Na ni kwa nini alikuja Mwanalumango?
Juma kaja Mwanalumango, Hadija amemwagiza mfate mama, nataka nionane na mama. Toka alivyoondoka mimi Mwanalumango sitaki kwenda kuonana na baba, ila mfate mama aje arudi, mimi nyumbani niko mpweke.
Kwamba hataki kwenda kuonana na babake. Kwa hiyo Hadija ndo alikataa kwenda kuonana na babake.
Ndio
Yeye Hadija alifahamu kuwa wewe umeenda kuonana na baba.
sikajua kabisa mimi niko kwa babake, na yule babake mimi sikanioa au niko kwa babake. Ndio maana kaja kunisalimia Juma akaniambia mama tuondoke, nikamwambia siwezi kuondoka bila baba yako. Lakini nishamwaga mume wangu kaniambia nenda. Baba Hadija kaniambia we nenda, mtoto kama anakuita, huwezi jua labda anaumwa mpaka hajafika hapa.
Kwa hiyo Juma alifika mpaka nyumbani na akamkuta mzee.
Ndio. Kamkuta ndio baba mkwe wake.
Anamfahamu kabisa kwamba huyu ndio baba mkwe wangu.
Kwani asimjue wakati ndo alimuozesha Hadija? Asimjue kivipi yani?
Ana siku nyingi labda amemsahau au mzee hajazeeka sana.
Usinichoshe na maswali yako, ina maana yeye amjui baba mkwe wake.
Anamjua kabisa.
Sasa
Okay, lakini wewe kwa mara ya kwanza ulivyomuona Juma na unafahamu kabisa Juma alikuwa ni mligombana, mmepishana, ulijifikiriaje labda kwa mara ya kwanza kabisa unamuona Juma yule pale anakuja nyumbani? Wewe akili yani kwa haraka haraka ulihisi nini?
kwa haraka haraka
Yani ulivyomuona.
nilijua baba mkwe wangu tu lazima atakuja kunitafuta. Iwe isiwe, awe Hadija awe Juma, lazima atakuja kuja kunifata, kwa sababu mimi nilivyoondoka kila mtu nilimwachia simanzi. Hadija pia nilimwachia simanzi mwanangu. Kwa hiyo ina maana atakuwa kanimisi. Nikajua tu mwanangu amenimisi.
Kwa hiyo ukajua kabisa kwamba hadi Juma naye amekumisi.
Ndiyo kanimisi mimi mama yake.
Lakini mlikuwa hamna mahusiano mazuri kwanza bana. Maana kipindi kile ndo hapo Juma ameachana na Hadija, mara huku Juma ameenda kwa Salama, kule penzi limeiva, penzi tamu. Lakini wewe unamuona Juma huyu hapa anakuja nyumbani. Ulihisi nini? Amekufuata wewe? Ulihisi Juma amerudisha mapenzi kwako? Ulihisi, yani nataka kupata picha yani kwa wewe mara ya kwanza kabisa. Ulipata image gani labda?
Mtangazaji, naona unanichosha. Unataka unichokonoe kiasi kwamba mpaka mimi nikwambie la rohoni. Sikanipata mkwe wake. Kwa hiyo hilo penzi la kule, yeye Juma amezaa na Hadija. Na mimi ni kama bibi, ni kama mama. Kwa hiyo mimi sijashangaa. Nilijua tu ana mapenzi na mwanangu. Na mimi mpaka naondoka alikuwa mapenzi yao yashavurugana na huyo Salama. Huyo mama Salama tu anataka ajizime data, ajione yeye mwamba na huyo mwanae kumchukua Juma. Juma wampati. Wakawa kijua Juma ni wa Hadija tu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna ugomvi unaendelea kati ya Salama na Juma?
Na ishaandikwa hiyo. Wewe hujui?
Mimi sifahamu chochote.
Wale mbona wana ugomvi tu mkubwa?
Mwenyewe watu wazito bana, mmetumia vitu vyenu kumharibu Juma au ni ugomvi tu wa kawaida?
Ni ugomvi tu wa kawaida, ameamua kuachana, kutengana, kwani walikuwa wote wale? Sasa alikuwa na Hadija.
Lakini mama Hadija ni labda niseme tu ukweli, inasemekana kuwa wewe na mwanao kuna fukutu fukutu, yani kuna kamgogoro ka ndani ndani ambako hamtaki kukasema live, na anashangaa hizi tabia mama Hadija umezianza lini? Ni kweli kuna kamgogoro kati yako wewe na mwanao?
So kweli hakuna mgogoro wowote unaoendelea kati ya mimi na mwanangu.
Hamna mgogoro.
Hivi mimi naweza nikagombana na mwanangu? Jinsi ninavyompenda Hadija mimi mwanangu nikagombana naye? Hata kwa maneno ya kinafiki.
Waswahili wanasema za ndani ndani ni kwamba mumerudi tena kushare bwana. Sisi sio wanafiki, sisi kazi yetu ni kufikisha tu habari tunazozisikia, tunafikisha kwa mwenye nayo. Inasemekana kuwa bana mna share. Hapa tumezima kamera. Haturekodi kitu chochote kile, yani tutapiga story tu. Leo ni siku ya kupiga story na wewe. Ni kweli mna share?
Ndio maneno aliyowapa Mama Salama hayo.
Hapana, sio mama Salama. Ni maneno yaliyopo mtaani mpaka saa hizi.
Ila huyo ni Mama Salama, hamna mtu mwingine. Yeye atakuwa anamtaka yeye mkwe wake. Aweza kanisingizia mimi kitu kama hicho.
Atakuwa na
Yeye anamtaka Juma, aseme tu ukweli, mimi namtaka Juma.
Kwa nataka kusema saa hizi mama Salama naye ameshakuwa na tabia
Za nini?
za kina mama Hadija.
Mtangazaji, jiheshimu.
Okay, sorry, nisamee. Lakini unataka kusema kwamba mama Salama ameshakuwa na tabia fulani fulani hizi ambazo sio nzuri saa hizi?
Asitaki kujua.
Wala sitaki hata kumfuatilia.
Maana kwa jinsi tunavyomfahamu ni mtu ambaye anapambana sana kuweza kuwa shape kina mama Hadija mtaani. Sasa kwa hii imekaa vipi?
Yeye habari zangu zote anazo, ila mimi habari zake sina. Alafu mimi simfuatilii. Ilo alijue tu mimi simfuatilii, alafu sina habari naye.
Na wala huhitaji kujua habari zake.
Na hata sitaki, sihitaji kujua.
Okay, lakini mama Hadija, labda sisi kabla hatujaondoka tunataka kufahamu ikitokea wewe na mwanao mkarudi tena kule kule kwenye yale matukio ya kushare, hii itakuwaje kwako wewe? Hii inakupa picha gani? Na hii itamtengenezea mazingira gani mwanao Hadija?
Kwenye maisha yangu.
Ikitokea bahati mbaya, tunafahamu kuwa kuna bahati mbaya zinatokea, na bahati mbaya mara nyingi huwa zinatokea kwa mama Hadija bana. Ikitokea sasa bahati mbaya imetokea kwako tena kwa mara nyingine, itakuwaje?
Kiukweli siwezi kufanya jambo kama hilo. Sina akili sana, lakini siwezi kufanya utumbo kama huu. Siwezi nikafanya kitu kama hicho. Na msikae mkafikiria kwamba mimi naweza nikafanya jambo kama hilo. Mimi sasa hivi ni mtu mzima, ni mama na ni na wajukuu. Kwa nini nifanye jambo kama hilo?
Lakini kipindi kile ulipokuwa unafanya, mbona ulikuwa unafanya kawaida na ulikuwa ni mama, ni mtu mzima na ulikuwa na wajukuu, kwamba kipindi kile ulikuwa unafanyaje? Ilikuwa ni makusudi au ni bahati mbaya? Kama nilivyosema, bahati mbaya huwa zinatokea kwa mama Hadija.
Haya kuhusu mtangazaji, iwe bahati mbaya, iwe makusudi, ni maisha yangu. Na wewe umekuwa tu unanifuatilia tu maisha yangu. Una lolote nataka kukusanya umbea hapo upeleke kwa Mama Salama.
Hapana, lakini mama Hadija tunaweza tukaondoka sasa. Ila kabla hatujaondoka tunataka tufahamu sasa. Tuondoke na picha ipi kuhusu Juma? Kwamba Juma yupo wapi? Inaonekana mnajua siri Juma alipo, lakini mmemficha tu mama Salama. Sasa kwa sisi tunataka kujua Juma yeye atakuwa yupo wapi sasa hizi.
Juma yupo na Hadija. Kwa hiyo msinichoshe.
Juma yupo na Hadija. Wapo wapi labda, na maana tunatamani hata twende kuwatembelea tukapiga nao hata story mbili tatu.
Mkiamua kuwafuata nendeni.
Unaweza kutupa location?
Nitawapa, lakini siwezi kuongea hapa kabisa.
Okay, lakini mama Hadija sisi tunaomba tuondoke bana. Mtazamaji, leo bana tumepata nafasi ya kufika nyumbani kwa mama Hadija, lakini ni mama ambaye ana mambo mengi sana sana sana. Labda leo tunataka atamke tu kauli moja kwamba bana, yale mambo nimeyaacha, saizi ninaendelea na mambo yangu, huu mwaka ni mpya bana, mambo nayo yanatakiwa yawe mapya. Ni kweli mama Hadija, yale mambo umeacha na huu mwaka ni mpya.
Haya ni maisha yangu, hapo wewe sio Mungu kunipa mimi kiapo niape. Kwa hiyo mimi niape maisha yangu hapa.
Kuna watazamaji kule wanatamani kusikia, maana huu mwaka ni mpya na wanataka mama Hadija awe amebadilika kabisa.
Mwaka mpya na mambo lazima yawe mapya. Nitafanyaje mambo ya zamani? Yanabadi.
Mapya kwa maana kwamba unabadilika au unaboresha yale uliyokuwa nayo, sasa ndio yatakuwa magumu zaidi, makubwa zaidi, matukio yatakuwa ni ya kutisha zaidi.
Siwezi nikaliongelea hilo. Kwa hiyo mimi ni Mungu nipange kabisa, mimi mwaka huu nitafanya mambo ya kutisha. Siwezi kufanya mambo ya kutisha. Nitafanya ya kwangu yalikuwa kistaarabu.
Lakini nimesikia